Yanga haikuifunga Simba takriban miaka 7. Ni maneno ya mchambuzi wa soka anayejulikana kwa jina la Salehe Jembe. Mchambuzi wa soka nchini Salehe Jembe amefunguka kipindi cha Global TV ambapo amesema kuwa katika historia Simba iliwahi kuifunga Yanga miaka 7 mfululizo na kuongeza kuwa Yanga haikupata ushindi wowote zaidi ya sare. Saleh Ali Jembe ameeleza zaidi kwa kuwapongeza Simba kwa kutokuwa na malalamiko dhidi ya TFF pamoja na mipango na mpango wao wa kuendelea kujenga timu hatua kwa hatua, ambapo anadai kwamba katika historia ambazo wengi hawazijui na huwa anazizungumza kila siku ni pamoja na kwamba kuna baadhi ya miaka ambapo takriban miaka 7 klabu ya Yanga haikuwahi kuifunga klabu ya Simba labda kwa mfululizo. Labda kitu ambacho Yanga waliweza kufaidika ni pamoja na kupata sare hiyo, ushindi ambao walipata Yanga ila walipata tu sare, huku akidai kwamba mpango alionao Simba ni kuweza kuijenga timu hatua kwa hatua. Lakini pia ameweza kuwapongeza klabu ya Simba kwa kutokuwa na malalamiko na TFF, kwa kuwa kuna baadhi ya timu zikianza kupoteza kama ambavyo inapoteza klabu ya Simba, basi malalamiko na dukuduku zake huwa wanazipelekea klabu, wanapelekea shirikisho la soka Tanzania TFF, kwa kudai kwamba TFF inawahujumu, TFF ni inashabikia klabu fulani, TFF inapendelea klabu fulani. Lakini mpaka sasa klabu ya Simba imeweza kufungwa mara 4 mfululizo na klabu ya Yanga, lakini haijatoa tuhuma wala malalamiko yoyote dhidi ya shirikisho hilo la TFF. Hii imekuja baada ya klabu ya Simba kuweza sasa kufungwa na kuweka rekodi kwa takriban mechi 4 mfululizo na klabu ya Yanga nayo kuweka rekodi hiyo ya kuwafunga Simba kwa takriban mechi 4 kwa mfululizo baada ya kuwafunga goli 1 dhidi ya Simba kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini Salehe Jembe anadai kwamba watu hawajui historia, na ndio maana yeye historia hiyo huwa anaisema kila siku kwamba kuna miaka takriban 7 ambayo Yanga hakuwahi kuifunga Simba mfululizo.